Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kitu kikubwa ni kwamba Young Africans inakwenda kwenye msimu mrefu, kwa maana ya kwamba itakuwa na mashindano mengi tofauti tofauti. Itakuwa na Champions League, itakuwa na ligi kuu ya NBC, itakuwa na kombe la shirikisho la TFF na mashindano mengine mengine. Kwa hiyo unahitaji kuwa na base, kikosi kipana ambacho kitakusaidia kukua vizuri kwenye michezo yote ambayo inahusisha timu ili kuweza kutetea yale yote ambayo umeyapata. Kwa hiyo usajili ni kitu muhimu, na nafikiri nafasi ya kiungo ndio inayocheza mpira sasa hivi. Aucho anacheza vizuri, lakini tayari ameanza kuelekea magharibi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya Young Africans kuongeza mchezaji kwenye eneo la kiungo, japo pia na maeneo mengine, ili kuendelea kuipa timu ubora na uimara wa hali ya juu.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyoitazama Young Africans, mbali na eneo hilo la kiungo, wapi pia wanapaswa kuongeza wachezaji?
Goalkeeping inatakiwa kuwa na goalkeeper mwingine mwenye level ya Djigui Diarra. Unajua akiwa hayupo Djigui Diarra langoni, changamoto inakuwa kubwa, licha ya waliopo nao kuwa na uwezo, lakini bado kwa namna ambavyo Young Africans level imefikia sasa hivi, inabidi uwe na wachezaji wawili mpaka watatu wenye level sawa kwenye namba moja. Unaweza kutizama hilo unapoiona Sundowns ama unapoiona National Ahly. Wana wachezaji ambao akiwa hayupo Emam Ashour, unajua kabisa nani anaweza kucheza kwenye hilo eneo na Al Ahly itaendelea kuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo Young Africans iko level hizo, hiyo inatakiwa kuhakikisha kwamba kwenye kila eneo wanakuwa na watu wawili mpaka watatu wenye uwezo kwa eneo la goalkeeping, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji wa kulia. Ikangalombo ni mchezaji mzuri, lakini kwa level za Young Africans inatakiwa kuwa na mchezaji mwenye uwezo zaidi yake. Nasema hilo likiwa wazi kwa sababu tumemuona kwenye mechi kadhaa amecheza, ni mchezaji wa ligi ya ndani naweza kusema, lakini unapomtizama kwenye mashindano ya kimataifa huwezi kumpa nafasi sana, hasa hasa unapoenda kukutana na team giant kwenye ukanda kutoka ukanda wa kaskazini.
Okay, ina maana kwamba Ikangalombo hatoshi.
Tunaweza kusema hilo kwa namna ambavyo tutafikiri, lakini kitu muhimu ni kwamba ni mchezaji mwenye uwezo na ni mchezaji ambaye anahitaji kuendelea kukua. Unajua mashindano ya kimataifa yanataka mchezaji uwe fiti 100% na uwe kwenye level za juu za kiuchezaji. Unaweza kuliona hilo unapomtizama Max Nzengeli ama unapoweza kumtizama mchezaji kama tuseme mchezaji kama nani ambaye anacheza kwenye eneo lingine la ushambuliaji kwa akitokea upande wa kushoto kama Pacome Zouzoua na wengineo. Kwa hiyo Ikangalombo anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini unapozungumza level za Champions League unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wakiwa ndani ya kikosi unahakika kwamba wakati wote wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo naweza kusema tu ni mchezaji mzuri, lakini bado anahitaji kuendelea kukua na
Kuna taarifa kwamba wamekamilisha kiungo nambari 8 ambaye anaitwa Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Vipi taarifa zake unazo hizi na unamuonaje, anaweza kawa msaada kwenye klabu ya Young Africans?
yote kwa yote, kama atakuwa tayari amekamilisha taratibu, ninavyofahamu mimi, eneo la kiungo hicho cha juu ni kweli linahitaji mtu mwingine wa kuongeza nguvu. Kwa hiyo naamini anaweza kuwa na huo uwezo na huo ubora kadiri ambavyo tumemuona kupitia mitandao ya kijamii na kwenye baadhi ya mechi ambazo timu walikuwa wanacheza imeonekana, lakini mwisho wa siku Young Africans inahitaji mtu pia kwenye eneo hilo, hasa ukizingatia kwamba Mudathir ametumika kwa kiwango kikubwa, ameondoka Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anaweza kuingia na kutoka, kwa maana kucheza eneo la katikati na eneo la pembeni. Kwa hiyo inatakiwa awepo kiungo namba 8 asilia ambaye anaweza kuiendesha na kuipeleka mbele timu. Huwezi kumtegemea sana Chama kwenye michezo yote ya msimu ujao, kwa sababu tayari pia umri wake hauruhusu kumpa yeye 100% kwenye.
Jonathan Sowah anahusishwa pia Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji.
Ni mshambuliaji sahihi, ni mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi mbili kufunga goli moja. Ni aina ya washambuliaji ambao wamebaki wachache sana kwenye ulimwengu wa soka la sasa. Yanga kama watafanikisha, basi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye eneo la mwisho. Prince Dube ni mchezaji mzuri, anaweza kufunga, lakini mara nyingi amekuwa akicheza pia kutoka pembeni, tofauti na ambavyo tulikuwa tunataraji. Lakini mwisho wa siku Huwezi kuacha kuongeza kusema kwamba Soa atakuja kuongeza kitu akishirikiana na
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.